Mimi na wenzangu wengi hapa tumewahi kugombea na tukashindwa. Kwanza kama hujawahi kushindwa wewe sio mwanasiasa mzuri. Utakomaaje na hujawahi kushindwa? Utakomaa vipi? Mimi niligombea umakamu mwenyekiti taifa 2012 wa umoja wa vijana. Tumetafuta kura we. Baadaye kura hazikutosha. Tukabaki kujenga chama. Tuache nongwa kwamba lazima uwe wewe. Hapana, yuko Mungu ndo anayepanga. Kama wakati wako umefika utapata. CCM oye! Wakati ukifika umefika tu. Mbona mimi nimepumzika, nimetulia zangu nikawa nalima. Mlinisikia kwenye mtandao na kafanya kazi ya kukejeli mtu eti kukitukana chama? Haiwezekani. Chama hiki kimetulea sisi. Halafu je, unajuaje kama Mungu kakupumzisha ili ukusanye nguvu za kufanya shughuli nyingine kubwa zaidi? Unajuaje kama mwenyekiti Dr. Samia kaona huyu bwana kuna sehemu nitamhitaji zaidi, hebu ngoja akusanye nguvu? Unajuaje? Hata kwenye timu za mpira unashangaa pale Aziz Ki anatolewa dakika ya 60, unajiuliza kocha anamtoaje huyu wakati mechi haijaisha? Wanaweza wakamvunja mguu, labda kuna mechi ngumu mbele, kwa hiyo kocha anamuhifadhi. Mpira ni mahesabu haya. Wewe unataka viungo wote, wachezaji wote wazuri uwachezeshe, unacheza na katimu kadogodogo tu labda kana Mungu, unataka uchezeshe viungo wote. Waziri mkuu akinisikia, CCM oye! Hamna hiyo hata kwenye mpira. Unaangalia hii timu unacheza nao ni nani? Sijui wao ni Polisi Dodoma, sisi Yanga. Ni upange viungo wote, viungo wa thamani ni wapange hapa, au mapolisi watakwenda kuvunja miguu vijana. Kwa hiyo unaweza ukamchezesha kidogo alafu ukamtoa. Ila kuna mechi ngumu inakuja ya Simba kule. Sasa pale unapanga kikosi, au una mechi ya fainali au nusu fainali. Sasa ukiachwa usinungunike, ni Mungu ndio kapanga hivyo. Mwenyekiti, unajua tena mimi nimekaa kule, unajua mambo haya ya kupumzika ni mambo ya Mungu, yanataka uwe na imani, sio eh? Watu wengine watashangaa, wanaweza kusema bana, huyu sasa hatumpigii simu tena. Lakini katika watu ambao hawakuacha kunipigia simu ni Wanairinga, akiwemo mwenyekiti huyu. Kwa hiyo Mungu pia anakupa nafasi ya kujua kwamba mzee, wale mashabiki uliokuwa nao wanakuambia twende baba, wewe ndio mgombea wetu, tuko nyuma yako. Sasa jina lako haujateuliwa, unageuka nyuma, wapo au sio? Wapo. Kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida kwenye maisha, yasiwafanye mkageuka mkaanza kukihujumu chama chetu, mkawa nanongwa, mkanuna. Haujateuliwa kuwa mgombea wa wenyekiti wa serikali ya mtaa au kijiji, basi mshukuru Mungu, ungana na wenzako ukisaidia chama kipate ushindi. Haujateuliwa kuwa mgombea wa udiwani, usigeuke kuwa adui wa chama, wakati wako haujafika. Mimi leo si niko hapa katibu mkuu wa wazazi taifa. Sasa maanake kuna watu wengine wanapenda sana wewe ndio ulitakiwa uwe mshindi, achana nao wao, chama gani hicho akija, usiwasikilize. Yaani hata fulani amekumaliza kwenye kikao, amekuchinja hivi hivi kabisa. Fitina hizo. Hata sisi tuliyapata hayo. Watu wengine tu wajinga wajinga wanaweza kukutumia message wanakuambia wewe kwa nini umekaa kimya? Toa matamko. Nitoe matamko ya nini? Aka mimi niko shambani nalima. Kwa nini unamsifia mama? Sasa kwa nini simsifie? Anafanya kazi nzuri. CCM oye! Wako watu wabaya.
Haya, sasa leo nimerudi nao wanaweka sura zao wapi? Msiwe na nongwa kwenye uchaguzi. Kwenye uteuzi huku, kama hujateuliwa mshukuru Mungu. Shirikiana na wenzako, utapata nafasi nzuri. CCM oye! Kwa hiyo nilidhani nizungumze haya machache kuwapa ari ndugu zangu, tuendelee kukijenga chama chetu, tuendelee kumsemea rais wetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya na kuendelea kumtetea. Lazima tumtetee. Dr. Samia oye! CCM oye! Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Tushikamane, tuwe kitu kimoja. Mwenyekiti wangu alikuwa mwenyekiti wa wilaya hapa, leo si mwenyekiti wa mkoa. Ni gurudumu tu. Mimi nina manaibu makatibu wakuu wao bara na Zanzibar. Naibu wa bara nilikutana naye wilaya ya Bunda nikiwa naomba kura mwaka 2012 za kuwa makamu mwenyekiti wa UVCCM. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Tulipofika pale tunakwenda kutafuta kura, akatupokea tu kama vijana wa CCM. Njooni bwana, mmekunywa chai? Kunyweni chai hapa. Unaonekana mmechoka, hata mafuta sijui kama yanawatosha. Akatuongezea lita kadhaa kadhaa za mafuta kwenye magari, alafu huyo akaondoka. Leo mimi katibu mkuu, yeye naibu katibu mkuu bara. Sasa mkikanyagana sana humo ndani, kuna siku mtashindwa kutazamana. Unamuonea aibu mwenzio kwa sababu unajua ulishamfitini mpaka ukamaliza fitina zote na zingine ukaanza kukopa. Leo ni naibu katibu mkuu wangu, tunafanya kazi pamoja. Haya mambo ya vyeo ni mambo temporary, ni mambo ya muda mfupi tu, hapa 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 hapa. CCM oye! Mufindi oye!
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.